Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Engineer Kundo Andrea Mathew, mbunge wa jimbo la Bariadi na naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Kazi yetu iliyotuleta hapa ni sambamba na ripoti kama hii. Ripoti kama hii, sio mshabiki sana wa ripoti ambazo zinakuwa zimeandikwa na kuletwa. Huwa hazinibariki wala huwa sio muumini wa hivi vitu. Huwa napenda sana kufika site. Napenda kujihakikishia kwa sababu nimejionea mimi mwenyewe. Ziara yangu imeanzia mkoa wa Simiyu katika majimbo ya Itilima, Bariadi na Busega. Ripoti ambazo tumezipata maofisini ambazo ni sambamba na utafiti ambao umefanywa na halmashauri zetu, lakini ukija kwenye uhalisia tunakuta vitu viwili tofauti. Tunakuta vitu ambavyo haviendani na mahitaji ya sasa. Kuna mambo mengi ambayo tumeyabaini, lakini kikubwa zaidi ni kwamba sisi pamoja na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo lenu hili la Geita, kazi yetu ni moja, kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kama sehemu ya wizara sasa, kazi yake ni kuhakikisha kwamba katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ukurasa wa 97 ni kuhakikisha kwamba tunafikisha mawasiliano na kuyaboresha yaliyokuwepo ili wananchi wote waweze kupata mawasiliano yanayokidhi mahitaji. Na katika ukurasa ama ibara ya 103 ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ni katika kuhakikisha kwamba tunaingia katika mfumo wa uchumi wa kidijitali, digital economy. Sasa tutafikaje huko iwapo mfumo wa mawasiliano wetu bado haujawa imara? Hatuwezi kufika huko. Tutakuwa tunapiga kelele, tutakuwa tunaimba nyimbo, tukasema kwamba sasa ni wakati wa kuanza kuboresha yale ambayo tunatakiwa kuyaboresha. Lakini nikienda moja kwa moja, kwanza tufahamishane kwamba wizara yetu inasimamia taasisi ngapi. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni mpya kwa jina, lakini taasisi zake zote sio mpya. Ni taasisi ambazo zimekuwepo, na ndio maana kuna shughuli tayari ambazo zilikuwa zinaendelea kutekelezwa, na sisi ndio maana tumeamua kuhakikisha kwamba tunaanza na majukumu ya kila taasisi, tujue kwamba kuna gaps wapi ambazo tunaenda kuzifanyia kazi. Pamoja na kwamba instrument bado wizara kama wizara haijapata kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini kuna yale mengine ambayo tunayaweza kuanza nayo kwa kipindi hiki. Wizara hii inahusisha TCRA, TTCL. TTCL ina kampuni tanzu ambayo inaitwa T-Pesa. Lakini pia tuna mfuko wa mawasiliano kwa wote, USCAF. Tuna shirika la posta, tuna tume ya TEHAMA na tuna mkongo wa taifa ambapo hapo ndani kuna National Internet Data Center. Kwa hiyo hizo zote ziko ndani ya wizara yetu. Lakini pamoja na hivyo kuna baraza la watumiaji wa huduma ya TCRA ambayo tunaita TCRA CCC. Nafikiri Mheshimiwa mbunge atakuwa anajua vizuri kwa sababu naamini amekuwa sehemu ya kupitisha sheria za uendeshaji wa mashirika haya. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna mambo mengi na changamoto nyingi sana, lakini tunaanza kuzifanyia kazi kwa kadri ambavyo tunazifikia. Changamoto ya mawasiliano iko katika mitazamo mingi. Mtazamo wa kwanza ni kwamba kwa jinsi ambavyo tayari mimi nimeshaanza kupata ufumbuzi wa baadhi ya maeneo kwamba mnara unakuwa ulijengwa ukiwa umelenga kuhudumia wananchi labda 2000 au 3000, lakini sasa kunakuwa na ongezeko. Let's say mnara umejengwa mwaka 2012. 2012 mpaka sasa kuna ongezeko kubwa sana la wananchi. Kwa hiyo Unaweza ukajikuta kwamba mtu unakuwa unatumia mtandao, unashangaa kwamba ile data yake inakuwa inazunguka inakula, kwa sababu siku zinaendelea kufanyaje kuisha, lakini data yake haiwezi kufanyaje kutumika, si ndio? Maana yake kwamba huyu mteja akija kusema kwamba anaibiwa nani bando yake, utakuwa na jibu la kumpatia eh? Akisema ameibiwa, kwa sababu mwenye mnara ni wewe, si ndio? Mwenye bando kanunua ya kwako, halafu hawezi kuitumia bando yake, halafu siku 7 zinafanyaje? Zinaisha, halafu pesa yako umeshafanya nini? Umeshakula. Haya ndio mambo ambayo hatuwezi kuangalia tu kwenye bando ndo kwamba ndo tatizo la msingi. Tatizo la msingi linaanzia kwenye masafa yenyewe, na ndio maana tunahitaji TCRA mfanye kazi yenu, kwa sababu tuna KPI, Key Performance Indicators, ambazo zinaonyesha kabisa kwamba spectrum ambayo mmempatia kama anaitendea haki, na kama haitendei haki, sheria iko wazi, na kama sheria iko wazi, manake apigwe penalty, siku nyingine atatia akili, kusudi wananchi wetu kama wanakubali kuingia kwenye mkataba wa kusema kwamba sawa, okay, naanza kuingia na mkataba na Voda, mimi nitakuwa nanunua bando na Voda, basi awe na uhakika kwamba akiiweka, basi ondoeni hiyo na nile limitation ya muda, kwamba bando yake 10 gigabyte ameinunua lakini ameshindwa kuitumia akiwa Nyangaka au ameshindwa kuitumia akiwa Nyarugusu, lakini akienda Geita mjini atazitumia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo hatutaki kuwa na wananchi ambao kila siku wanalalamikia serikali, wakati sisi wenyewe ndio tumeingia mkataba na wananchi. Ukiweka mnara sehemu fulani, maana umeingia mkataba na wananchi. Lazima tuwapatie kile ambacho tunaamini kabisa kwamba ni kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu wa sera zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Mbunge, sikutaka nikae ofisini na hii ripoti. Nilitaka nije hapa kwa sababu hata hapa penyewe sidhani kama nitakaa sana. Nataka unipeleke huko ambapo wewe unaamini kabisa kwamba tukajionee sisi wenyewe kwa upgrade. Sisi ni wasimamizi wa kile ambacho mnaenda kukifanya na kuwapa tunanili standards. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana. Tehama, Geita Vijijini, ninawashukuru sana. Mmekuwa na ushirikiano na mnaelewa vitu. Sasa tuendelee kuvielewa hivyo hivyo na tusibaki navyo vile vile, tuviongeze na vingine. Maelekezo yangu yako so clear, ni kwenda kuhakikisha tunaanza kufanya kazi na kutatua hizo changamoto. Unless kuwe na changamoto nyingine, lakini pia tutakuwa tunatoa feedback kwamba tumeanza lakini tumekwama wapi, na kama utekelezaji unaendelea tumefikia wapi, kusudi ndani ya kipindi cha miaka 5 ya utekelezaji. Kwanza hatuna hata hiyo miaka 5, ni miaka 4 tu. Wengine wanasiasa mwaka ule wa mwisho tunaanza tena kujipanga. Kwa hiyo utekelezaji tena unaishiaga kwenye huo muda. Kwa hiyo tusaidiane, tuhakikishe kwamba tusiwe upande wa wananchi wanaolalamika, tuwe upande wa watu ambao wanatafuta majawabu ya malalamiko ya wananchi.